Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu, hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kufunguka mazito juu ya hizi taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwa mitandao ya kijamii kwamba Diamond bana amemvalisha pete mwanadada Zuchu kisirisiri, kwa maana kwamba Diamond amemvalisha pete ya uchumba mwanadada Zuchu. Sasa siku ya leo bana, kuna moja interview ambayo amefanya na huyu habari hapa nchini Tanzania, mama mzazi wa Zuchu, bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki ametoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, amelizungumzia hili swala ambalo limekuwa likitrend sana kwa mitandao ya kijamii kumhusu Diamond na mwanadada Zuchu kwamba wamevalishana pete. Sasa mwandishi wa habari bana alimuuliza mama yake na Zuchu kwamba una taarifa gani kuhusiana na Diamond na Zuchu kuvalishana pete. Kauli ambayo alizungumza mama yake na Zuchu ni kwamba atambui mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kitu ambacho anaelewa ni kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake, na alifika mbali zaidi kusema kwamba Zuchu kama ingekuwa Diamond ni mpenzi wake basi angeshakuja kunitambulisha, japokuwa kulikuwa kuna maneno ambayo anazungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Diamond na Zuchu sijui wamekuja nyumbani kwetu Zanzibar kujitambulisha. Hizo ni kauli tu ambazo zinaenea tu kwa mitandao ya kijamii, ni kauli ambazo kama vile hazieleweki hivi, kwa maana kwamba hawa ambao wamekuwa wakizibuni hizi taarifa zimekuwa ni taarifa za uongo. Sababu mimi kama mama sitambui uwepo wa bwana mkubwa Diamond kwa mwanangu Zuchu. Ninachotambua ni kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake, lakini uwepo wa Diamond kwa Zuchu kama mtu na mpenzi wake, huo bwana mimi siutambui. Ila tu nimekuwa nikisikia sikia tu kwa mitandao ya kijamii kila mtu akizungumza kusema kwamba Diamond na Zuchu sijui mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo ni swala ambalo kiukweli mimi silitambui, na mimi kama mama siwezi kuingilia mahusiano ya mtoto wangu hata siku moja. Kwa hiyo kama wana mahusiano watajua wao wenyewe, kwa maana kwamba msinihusishe mahusiano yao ya Diamond na Zuchu mpaka pale ambapo wao wenyewe watakapoona kwamba tayari mimi kama mama nitastahili kufahamu, kwa sababu hata kwa mzazi mwenzangu ambaye ni mama yake na Diamond naye pia amekuwa afahamu mahusiano ya Diamond na Zuchu. Kwa hiyo kumekuwa tu kuna maneno ambayo yanaendelea tu kwa mitandao ya kijamii kwamba sijui Diamond na Zuchu ni wapenzi, Diamond na Zuchu ni wapenzi, lakini kweli ni kwamba sisi kama wazazi hatufahamu hayo mambo. Na hizi taarifa zingine ambazo zinaendelea kusema kwamba sijui Diamond amemvalisha pete Zuchu, sidhani, kwa sababu Zuchu hajawahi kuniambia chochote kuhusiana na Diamond kumvalisha pete. Kwa dhahiri ile kwamba ni maneno tu ya mitandaoni ambayo watu wanajisikia tu kuyazungumza pale ambapo wanaposikiliza. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mamake na Zuchu bana kuzungumza kauli kama hiyo ambayo kiukweli imewashangaza watu wengi, kwa sababu hakuna mtu asiyefahamu mpaka hivi sasa kwamba kumekuwa kuna taarifa ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii kumuona bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu bana akivudisha video clip pamoja na picha zikionyesha wapo kwenye fukwe za starehe huko Zanzibar wakivalishana pete. Sasa kitendo cha Diamond kumvalisha pete mwanadada Zuchu, mamake na Zuchu kutokujua ni kitu ambacho kiukweli bado kinawashangaza watu wengi sana, kwa sababu picha nyingi zimekuwa zikisambaa kwa mitandao ya kijamii na yeye mama yake na Zuchu bana yuko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa anashindwa vipi kuona hizi picha ambazo zinasambaa zikimuonyesha Diamond na mwanae Zuchu akivalishana pete? Na ndipo hapo ambapo mashabiki wamezungumza kusema kwamba Diamond na Zuchu sio watu wa kusikiliza, wamekuwa ni watu ambao wa kutengeneza tu mambo ili waweze kujipatia umaarufu. Na ndio maana hata siku ya juzi Diamond alivyozungumza kusema kwamba wazo lake la kuwa tajiri namba moja duniani, watu wengi wamekuwa wakimrudishia sana maneno Diamond kwa sababu amekuwa ni miongoni mwa wasanii waongo waongo sana, hata kama ni mbunifu katika swala zima la muziki. Sijui kama mwenyewe anavyozungumza kusema kwamba muziki ni ubunifu, sio kwa haya ambayo anayazungumza. Kila siku amekuwa akiongea vitu vya uongo alafu atekeleze, na ndio maana hata hiki ambacho amezungumza mzee mzima Mwijaku alimjibu bwana mkubwa Diamond kumwambia kwamba hapa Bongo hata mzee mzima Vunja Bei hawezi kumkuta hata kwa asilimia 40. Sasa kitendo cha yeye kujisifia kwamba ana pesa, sijui anatamani kuwa tajiri namba moja duniani, kama mambo madogo tu hapa Bongo yamemshinda, na atayaweza kina Elon Musk huko, kwa sababu hivi sasa bana tajiri namba moja duniani ni Elon Musk. Kwa hiyo kama Diamond ana wazo la kuwa tajiri namba moja, inatakiwa amshushe Elon Musk. Ni kitu ambacho sidhani kama kitawezekana, kwa sababu Elon Musk bana ni miongoni mwa matajiri ambao wana pesa nyingi sana duniani. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba Diamond amejawa na maneno tu na wala sio vitendo. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Mwijaku juu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba Diamond bana amekuwa akijisifia vitu ambavyo hana. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiko ambacho nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media kumhusu bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu bana kuvalishana pete na kuzua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii, na baadhi ya watu kumuita bwana mkubwa Diamond amejawa na maneno tu, na wengi kuzungumza kusema kwamba hata hiki kitendo cha kauli ambayo amezungumza kusema kwamba wazo lake sijui la kuwa tajiri namba moja duniani sasa ni kama ni wazo ambalo litakalotimia, kwa sababu Diamond ni kila siku amejawa na maneno, na kama mtu unakuwa na wazo fulani hivi usiliweke kwa watu bwana mpaka wazo lako litakapotimia ndio uje kuliweka watu walione, sasa ionekane kwamba umelitimiza hilo lengo. Lakini ukaanza kuzungumza tu kabla lengo halijatimia, huenda lengo lisitimie, alafu ikaonekana kwamba kama vile umewadanganya tu watu, kwa sababu kila siku watu wamekuwa wakimuhisi Diamond ni muongo, amekuwa akitunga tu mambo ili aweze kujipatia umaarufu. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu kidogo kipindi fulani hivi Alikiba pia alisha kulizungumzia hili swala la bwana mkubwa Diamond kujisifia kwa mtandao wa kijamii. Alikiba alimuita bwana mkubwa Diamond debe tupu kwa sababu debe tupu huwaga lina makelele sana linapokuwa limegongwa. Lakini yale madebe ambayo yamejaa vitu ni ngumu sana ukiyagonga kutoa kelele. Kwa hiyo Diamond amekuwa ni mtu ambaye ana kelele kelele nyingi kwa mitandao ya kijamii, lakini yale ambayo amekuwa akiyapigia kelele ni ngumu sana kuyatekeleza kwa sababu alishakuahidi watu kwamba atawaletea ndege, sijui alishawahi kuahidi watu kwamba atanunua hoteli na mambo mengi ambayo Diamond alishakuahidi watu, afu baadaye tukija tukaona kwamba hayajatimia yote. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond ni mjanja mjanja tu kwa vitu ambavyo amekuwa akivizungumza ambavyo hana. Ni kauli pia ambayo alishawahi kuzungumza bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba haya yote ambayo amekuwa akiendelea kwa mitandao ya kijamii Diamond amekuwa akiyatengeneza bwana ili aweze kujipatia kipato, na ndio maana amekuwa akimtumia sana mwanadada Zuchu kwenye hizi trending zake ili aweze kujipatia umaarufu, kwa sababu ameshasikia kwamba anapozungumzia yeye na Zuchu anatoka kimahusiano, basi watu wengi wamekuwa wakifuatilia sana mahusiano yao, na ndio maana amekuwa akitumia humo humo kuanza kuwadanganya. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu haya ambayo nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media. Lakini pia hata mamake na Zuchu kama nilivyokuambia hapo amekanusha kusema kwamba hafahamu kama Diamond amemvalisha pete Zuchu, japokuwa kuna picha ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba huenda Diamond na Zuchu ametengeneza haya ili waweze kujipatia umaarufu. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media, juu hizi picha pamoja na video clip ambazo zimekuwa zikisambaa zikimuonyesha Diamond na mwanadada Zuchu kuvalishana pete, unadhani kwamba ni kweli Diamond amemvalisha pete Zuchu au anatafuta tu trending ili waweze kumake headline kwenye mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho nimekusogezea. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kale ambapo kuna trend hapa Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusaliana nasi bwana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa kupatia update zote za mastaa ambao unapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ulikuwa nami mwanzo mpaka kufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.